Free kick. Angalia namna ambavyo
Isa Fofana.
amecheza
Karibu sana mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV kupitia chaneli yako namba 1 ya michezo Azam Sports 1 HD ya Azam TV.
pasi.
Msuya kwenye kamba. Wamekwamisha penalti zao pia kwenye kamba.
Tulionayo leo, matokeo ya kombe la CRDB Federation Cup. Azam FC tumetolewa na Mbeya City kwa mikwaju ya penati, yani Kilwa Masoko.
Rifat Msuya.
Hii support ambayo tunaipata kutoka Azam inatufurahisha sana sisi vijana wa hapa Kilwa, kwa sababu inatupa fursa ya sisi kwenda kufikia malengo yetu ambayo tumeyataka katika ulimwengu wa soka.
Tutakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Azam FC TV, tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia mchezo wetu wa kombe la CRDB Federation Cup dhidi ya Mbeya City. Mchezo huu ulichezwa juzi Jumapili ya Machi 2, 2025 kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Mbungi hili lilipigwa saa 2:30 usiku.
Yahya cheza mpira mrefu mbele kwa Zidane Ali Sereri. Zidane Sereri cheza maridadi mno, mlinda mlango alifika kwa wakati na mlinda mlango akacheza. Goma imekataliwa. Zidane Sopu Nalo Sopu na Mali Abdul Khamis Suleiman, namna gani Sopu, lakini sivyo bahati, shuti la Sopu limrizuzu anachanja mpira mrefu mbele kule juu, Zidane anachelewa, jaza ndani mara nyingi inaguswa na kisigino, na kamata maridadi mno, gonga ya kisigino ile, lakini alikaa. Idi Suleiman Ali nyunyiza mpira mmoja wa Majalo ndani, Zidane anachelewa, gongana wenyewe tena, bado Sopu. Idi Chilambo Nathaniel jaza ndani, Alassane Diao cheza maridadi mno, mlinda mlango, na mpira ule unakwenda nje ukizaa kona nyingine. Mamadou Samaki kwa Zidane Ali Sereri, pasi moja matata mno, Alassane Diao anaguswa na mwamuzi anasemaje? Nje ya mstari. Zidane ana kasi kweli kweli, Sereri aliugusa mpira ule ukafika kwa Alassane Diao, na mtaalamu yule wa picha mjongeo aliruka juu akaucheza mpira ule na kichwa. Mlinda lango alikuwa tayari ashakubali, na Alassane Diao akawa anafika eneo lile. Peter Samson Mwalianzi, Mudathir Abdallah Said, Mudathir ndani ya 18, jaza cross ndani, alikamata maridadi mno, alikwenda akaimeza vyema kweli kweli, kama mara nyingi. Baraka cheza pasi moja tamu sana hii, Mudathir Abdallah, Mudathir cross dongo inakataliwa ile. Hey. Mudathir alipiga cross dongo.
Na ameingia mchezaji jezi namba 2.
Kipindi cha pili ndio kinakwenda kuanza hivi sasa, wamekwenda kuunganika kwenye ukuta, jaza mpira mzuri ndani ya Akaminko, anaika ilichotwa na kisigino ile, lakini Hashim Jakabola anachanja mali utamu kwa Zidane Ali Sereri ndani ya kisanduku. Zidane Ali Sereri simno, Zidane Ali Sereri na kasi mno, Zidane Ali Sereri kwenda kurusha. Kelvin Landry, mwamuzi anaita kati ile, Ali Mnyupe. Go hii ulinyunyizwa mpira wa Majalo ndani, ukazungushwa mpira ule moja kwa moja umeenda kucheza kwenye nyavu kule. Hey, ulipigwa vile vile, ngoma ikaenda kwenye nyavu ile. Hao wanakuja tena, Mudathir Abdallah anakwenda chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka. Landry Zuzu mwenzake. Haya, Peter Samson Mwalianza amekubali. Peter Samson anacheza uzuri kweli kweli. Zuberi Masudi Foba anachanja mpira mrefu mbele kule juu. Zuberi Yahya Zaid James Ameingia, ametambulishwa pia mchezo. James Akaminko cheza mpira mrefu upande wa pili. Cheickna Diakite yuko na mali. Diakite, pasi moja Hasanati. Zidane Ali Sereri amewekwa chini ile. Zidane Ali Sereri, na mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Yahya Zayid bin Umar ama nani anakwenda kuchukua dhamana? Yahya Zaid kwenye kamba. Ngoma imeanza upya tena 1-1 hapa, na kipenga cha mwamuzi kinapulizwa.
Dakika 90 za mchezo huu zilitamatika kwa sare ya goli 1-1, hivyo kusababisha timu zote mbili kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penati.
Mwaikenda anampoteza maridadi mno. Penalti moja nzuri. Yes, hii ni penalti nzuri. Bwana mlinda lango alipotezwa akapotea.
Tamati ya mikwaju ya penati ilitamatika kwa Azam kupoteza mchezo huu ambao ulikuwa muhimu sana.
Yeye amepeleka upande mwingine kabisa. 1-1.
Waliosalia ni wale wa ligi kuu, naye akionyesha utayari, anaamua kuvusha mpira upande wa pili na umefika kwa mlinzi wa kulia Lusajo Mwaikenda.
Penzi mtazamaji, haya yalikuwa ya CRDB Cup.
Kipre Junior, Kipre Junior
Hebu tuangalie mchezo wetu wa NBC dhidi ya Namungo FC.
pitisha pasi kwa Lusajo tena, Mwaikenda lazimisha kuweka pasi ya chini chini ndani, anapoteza mpira ambao anawahi tena Yoro Diaby.
Mchezo huu ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, kitu ambacho kimewasikitisha sana wana Azam FC, kwani kwa mfululizo wa mechi 6 tumekuwa na matokeo yasiyoridhisha.
Jibril Sila, Zidane Sereri kwenye channel anaonekana nzuri, lakini tayari kulikuwa na ukuta mbele yake, ikawa ngumu kupita. Jacob Masawe, Hamisi Khalifa ananyoosha nyenye kwenye neti imejaa, lakini uso uliosawajika kwa Mustafa, pengine kushindwa kupangua ule mpira. Mustafa Mohamed, mkwaji ule ulipigwa, huwezi kusema ni kimo ambacho kilimshinda, wala alikuwa ameugusa kidogo mpira ambao ulionekana kuwa na nguvu na ukaenda kutikisa net za matajiri wa Chamazi.
Bibi Hamis Khalifa Saleh.
Bin Zaid Yahya anamwekea Idi Suleiman. Nado anaweka mpira mzito ndani, Jonathan Nahimana na Yoro Diaby, pasi yake imefika kwa Lusajo Mwaikenda, mimi na pasi ya ndani Mendoza, Zidane Sereri, Faisal pale pale bado yuko na mali, ambiwa amecheza foul Karabaka, mpira ambao tayari ushaanzishwa haraka haraka kwa Jibril Sila, imetolewa kwenye tazama namna ambavyo kwa kiingia Msindo mimina cross ndani kutafuta nafasi, anaupangua ule mpira Faisal, Faisal ameiona kuokoa shambulizi. Kino 2019 amefanya setup kwenda kunyorosha ule mpira vile ndani, anaupa ngazi Jonathan Nahimana. Faisal kwa Jibril Sila kwenye nafasi, weka ule mpira, Akaminko pitisha ule mpira pembeni, Lusajo Mwaikenda anatanguliza mwenyewe mpira mwana kwenda kuwahi Saleh Karabaka. Ilikuwa ni wakati wa kupimana ubavu, ni tafsiri ya Najim Musa. Najim anajipimia kisha anaweka pasi pembeni kwa Masawe, pasi ya chini chini ndani, Yoro Diaby amekataa. Faisal anapewa tena Faisal, mpira bado anapitisha kwenye nafasi sasa, Jibril Sila anaifanya kazi bora mno. Ni mwendelezo wa kupachika mabao kwenye hili. Faisal akiwa kwenye space anapasiwa na anaweka mpira kwenye net. Jibril Sila, assist ya 12 kwa Faisal, ni bao la 7 la Jibril Sila.
Goli la kwanza kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba
Ushirikiano bora kabisa wa kuweka mzani sawa kwa wachezaji wa Azam.
19 Jibril Sila.
Amepoteza mpira, mfungaji wa bao kusawazisha, anatenga pasi pembeni, anakataa Erasto Nyoni.
Derrick Mkombozi. Najim Musa anapokea mpira akiwa huru. Tafuta pa kucheza Najim Musa. Anampitishia mpira Salehe Karabaka. Karabaka. Naambiwa chakula kimetumika, hakuna foul. Yoro Diaby. Dribble kubwa, mpira ni filimbi ya kukamilisha dakika 45 za kwanza kutoka kwa Mrope. Anza kwa badiliko la mchezaji. Amelazimisha Idi Nado, bado kuna Idi Nado, punguza mwingine tena. Mkojo penalty. Wanapata mkojo penalty Azam FC. Akifanya kazi nzuri sana Idi Seleman Nado. Alianzia pembeni, kashona na kadarizie mwenyewe Idi Nado akaingia ndani, lakini akaekwa chini ndani na Daniel Amoah. Zigzag ile kwa anaondoka na tafsiri ya Mrope ni penalty. Anaongeza upande mwingine. Faisal anacheza mlinda mlango Jonathan Nahimana. Aliotea mpira uliko kwenda Jonathan Nahimana. Faisal alipiga, lakini kipa alikuwa anasubiri tu kuona wapi mpira utaenda kisha na yeye aende. Amekosa Faisal. Akaminko pitisha mpira kwa Pascal Msindo. Naambiwa chakula kimetumika, hakuna foul. Natolewa tena kwenye njia na Daniel Amoah. Kwenda kuchukua mali hiyo Yaya Zaid. Idi Seleman. Nado anaweka cross ndani, eneo hatari, anaondosha Mendoza. Sila bado kuna boli. Zaid Msindo. Naondoshwa mpira na Derrick Mkombozi. Endelea kutafuta njia Alassane Diao. Bado tena Mamadou Samake. Unakwenda nje. FC Alassane Diao alikunjuka kabla ya Mamadou Samake kucontrol mpira, lakini akashindwa kuweka kwenye net. Kijana haujatoka ule mpira, bado umo katika eneo la kucheza. Emmanuel Charles anamwacha mtu, Emmanuel Charles bado kuna mpira, anaingiza cross ile ndani, anaupangua Mustafa Manyanya Hashim. Nyepesi mno hiyo. Yaya Zaid pitisha pasi kwa Faisal Salum, anamwacha mtu chini Faisal. Alassane Diao. Alassane! Maji alizidi unga kwa Alassane. Msindo amegusa mpira ule. Ni full time.
Na mchezaji bora